Ajikuboy hapa. Hivi shangazi, unataka nini? Vitu navyofanya misiamini, mbona aibu naiona mimi, mtu na mwanaye kufanya uzinzi. Una shangazi, unanichanganya, eti unasema unitaki tena, mambo ulonipa nimedata mama, uendele mimi nakupenda sana.
Watu kutwa vichakani,
Kizazi kichafu,
machafuko mitaani,
kizazi kichafu,
tena hawaelewani, mara katembea na fulani.
kizazi kichafu, Kizazi kichafu,
Oh, watu kutwa vichakani, oh, machafuko mitaani, ati hawaelewani, mara katembea na fulani.
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
Sasa tunapekana huko, sasa huko ndo kuna hela.
Ah ah. Wewe bana, hebu nipe hela yangu.
Subiri sasa kwa maana tutabadilishane, mbona tubadilishane sasa?
Hatujakubaliana hivyo mimi. Ah ah.
Mimi hela nakupa, shida mimi hela nakupa, nakupa hela.
Hatujakubaliana hivyo. Unanipaje hiyo hela, mbona unipi?
Sasa si ndio subiri sasa ndio niachie nikupe.
Mimi sikuachii. Ah ah.
Sasa unakwenda kunivuta hivi sio utanichania hadi nguo. Sasa hapo ndo nakupa hela.
Hivi kwani unafikiri mimi napenda eh?
Niachie sasa nikupe. Subiri basi nikupe. Mimi hela sasa ngoja nikutumia kwenye simu. Subiri nikutumia hela kwenye simu.
Eti nikutumie kwenye simu.
Kweli hela nikutumia kwenye simu.
Nisikilize babu wewe. Mimi kuja kufanya huku polini sio kwamba napenda eti.
Kwani bibi kwani mimi tuliongea nini?
Hey, mimi nataka hela yangu.
Kwani tulielewana kitu gani?
Ah, mimi hapa sikuachii. Mimi nataka hela yangu. Ah ah.
Ngoja nikutumie kwenye simu hela naye kwenye simu nikutumie ili jambo hili liishe.
Gani hapa? Hivi
Sasa unapoendelea kunishika hivi ndio unapata hela.
hiyo simu mimi ilikuwepo wakati, nisikize kwa makini.
Unapoendelea kunishika hivi ndio unapata hela. Haya sawa.
Mimi hapa hatujaletana.
Wewe mama, imekuwa vizuri kweli kukuona au kukukuta. Mama, kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu kodi yangu wewe kwako mzito mzito. Sasa hapa leo nipe pesa yangu. Kwanza imekuwa vizuri, kwanza upo na baba hapa. Fanyeni mpango, nipeni pesa yangu.
Kwanza kaka bora samani kwanza. Najua sikunijui sikufahamu. Ndio maana kwanza hapa nakuona. Ndugu yangu naomba wewe kama mwanaume mwenzangu. Mimi udada tumeelewana. Sawa, nitampa 50,000 na pesa yake yote nishampa. Anidai shilingi 10. Nishampa hata nimempa hela yake yote anidai shilingi 10 udada.
Sasa bwana, sikiliza nikwambie. Ushanielewa eh? Wewe kila siku ya Mwenyezi Mungu kodi yangu ikifika lazima tugombane mara hivi mara hivi. Sababu ni kitu gani eh? Kinachokusumbua nini? Wewe hujui kama unakaa nyumba ya kodi yako ya hela kwenye pochi eh? Sasa nisikilize nikwambie, kama kuna kabati, kama kuna TV, kama kuna kitu chochote kile cha kuuza cha kupata mimi kodi yangu, bana tena ukalipe kodi yangu.
Baba mwenyewe nisikize, huyo huko uliomwacha kaondoka ndo kaondoka na hela yangu. Mimi sina hela hapa, hajaniachia hela.
Sasa una hela vipi wakati mtu anasema hela kakugea? Hii inakuwa kuwaje kwanza eh?
Hajanipa hela, haki ya Mungu tena hajanipa hela mimi.
Bana, twende tukanigee kwako kama TV kama
Ah ah, wewe hajanipa hela huyu.
sio kweli. Hii tuseme kwa mjumbe au kanigee kama TV kabati nini niuze. Maana mwenyewe hapa nilipo nina shida kibao.
Mwenye nyumba, ina maana wewe huoni hata huruma jamani, eh?
Mimi lazima nifanye.
Mwenzo nimetoka huko na kurukushana na yule mtu hajanipa hela. Wewe tena ndo umekuja hapa umeruhusu aondoke. Mimi hela mimi napata wapi?
Mimi hapa bahati mbaya nilikuwa napita tu njia.
Sasa ungepita tu vile vile. Usifanye hivyo bana.
Twende. Hata TV, hata kabati, hata nguo zako, mabea.
Kizazi kichafu,
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana.
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu,
Oh, kaka kumba kada.
kizazi kichafu.
Sogea. Wapuuzi wakubwa. Waone kwanza mipua yao. Kasketi za shule. Kwa hiyo naona nachokiongea kwa upuuzi. Muone mwingine sura yake mbovu.
Wewe naye nini dada, wewe ukae kimya, mbona unaongea sana kama DJ Maki?
Wewe umeona ile kofia lako chefu.
Dada samahani. I'm sorry.
Sahani bakuli.
Basi ndio kama nilivyokuambia au tulivyozungumza kule, mimi nahitaji nikuchukue nikuweke ndani, ikiwezekana nifuate prosesi zote au mipango yote ya kisheria kuja kuwa mke wangu, kwa sababu nimechoka habari hizi za kurukaruka.
Sasa hiyo imetokea kama mistake. Alafu mimi sina mpango wa kuolewa leo wala kesho, na sina mpango wa kuishi na mtu.
Sawa, lakini hili jambo linafikirika, naweza nikakupa muda ukafikiria, au kuna tatizo gani?
Sasa wewe leo utoke uniweke mimi ndani, na hizo familia zangu nyingine anazihudumia nani?
Kwa familia hakuna tatizo, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukipenda boga upende na ua lake. Kwa hiyo kwamba familia Sio tatizo, au labda sijajua familia ipi una mtoto hapo, sababu unajua wazazi unao.
Shika adabu yako wewe. Familia yako mimi nakuhusu nini wewe? Mimi nikajua hapo unaniita vitu vya maana short time. Nani alikwambia na shida kuolewa? Mimi sina shida kuolewa, kukaa kusubiria 200 yako ya mezani. Sina shida kuolewa. Mimi nikajua unaniitia short time, kumbe unaniitia vitu vya upumbavu. We vipi wewe?
Kiwambe.
Achana naye huyo.
Yaani haya ndio maisha unachagua sasa hivi eh? Au si ndio maisha unachagua sasa hivi eh? Tutaonana nyumbani. Yaani nakwambiaje, tutaonana nyumbani hapa hivi kwa sababu ya hicho kidemdem chako ulichokupo nacho hicho. Hey, Mungu wangu, sijui nisemeje hapa. Sina cha kusema ila tutaonana nyumbani. Kwa sasa sina, yani sina cha kuzungumza chochote. Tutaonana nyumbani na tutakutana nyumbani. Subiri uone baadaye nyumbani.
Kumbe wewe mwenyewe malaya. Alafu unataka kuniweka mimi ndani, utaniweza?
Kizazi kichafu,
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana.
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu,
Oh kaka kumba kada,
kizazi kichafu.
Yaani wewe vipi? Wewe nini?
Kwani mimi kosa yangu nini? Kusimamisha au?
Hivi wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe? Ongea unachotaka kuongea.
Babu, mimi naomba turudiane. Mimi bado nakupenda. Yaani sahau yote tuliyoyafanya nyuma. Nikumbuke mazuri yangu. Mimi bado nakuhitaji babu.
Narudia tena. Wewe una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu? Alafu narudia tena kuongea kauli hii tena, narudia tena. Fanya yako na mimi nifanye yangu.
Babu. Uko serious mimi nawe tuachane?
Ongea mengine. Sio hayo.
Sasa hivi.
Wema.
Sasa hivi jamani.
Sawa.
Kikao mnavyoweka hapa kina kibali. Mmeenda kwa mjumbe? Hawajaenda.
Nimeshakwambia ufanye yako na mimi nifanye yangu. Yaani wewe fanya yako na mimi nifate yangu. Sitaki mada kila
Kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu,
mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana. Oh kaka kumba kada,
kizazi kichafu.
Hapa sasa hawa fresh. Hapa nimeridhika bila wasiwasi wowote. Mimi bwana naondoka, kama sio kesho asubuhi au baadaye. Karibu. Naona umekuja kutambika.
Asante bwana. Bwana mwenye kutambika.
Mteja kamsikilize.
Asante.
Kizazi kichafu, kizazi kichafu,
mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana.
kizazi kichafu, kizazi kichafu,
Oh kaka kumba kada.
kizazi kichafu.
Asante. Kaka bye.
Hapo fresh. Sasa fanya mpango wa hela.
Yaani unapenda hela kama mfua suruali.
Sisi ndio mkataba wetu.
Ashika.
Sasa mambo kama haya. Sasa mambo ziwekee. Ni vizuri zaidi. Hapa sasa mimi naondoka. Hapa baadaye au kesho.
Unakuja kufanya nini?
Yawe. Karibu.
Karibu.
Kana moja kutambika. Nataka msikilize. Wewe ingia tu na viatu vyako. Changamka.
Fresh. Sasa
Kizazi kichafu.
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana.
Kizazi kichafu. Kizazi kichafu. Kizazi kichafu.
Oh kaka kumba kada,
Kama hivyo tena bado tunaongea.
Kizazi kichafu.
Lakini wewe si mume wa mtu wewe.
Ah, mimi nishamwacha muda. Nishatoa talaka zote.
Umemwacha lini?
Kitambo sana, unaelewa? Mimi sasa hivi nimeolewa na wewe. Yule achana nayo.
Mimi hata sikuamini.
Sasa niamini vipi? Mimi mwenyewe ndio nishakwambia, shatoa talaka kama zote. Yeye, mama yake, baba yake, wote sasa hivi wanijui. Na tufahamiani kabisa.
Bado hainiingia akilini. Kama wewe umempa kweli mkeo talaka.
Sasa unataka nifanyaje ili uniamini?
Wewe mbwa, unafanya nini hapa? Eh? Mimi nakutafuta muda wote, kumbe wewe uko hapa na hangaika kule na mtoto, kodi inadaiwa. Umeniacha na mtoto manake nini? Hivi mwanaume una akili sasa wewe? Unakaa hapo unakaa na kimalaya chako kile. Hivi unakosa nini kwangu? Eh? Kuna kitu gani unachokosa kwangu wewe? Sasa ndo nakwambia hivi, hapa mguu wako, mguu wangu, twende nyumbani. Na nikifika nyumbani utanijua vizuri. Na yule malaya yako yule namtafuta kokote alipo, ama zake ama zangu. Twende nyumbani. Ili ukatende nyumbani.
Kizazi kichafu.
Na yule malaya yako nitamtafuta hivi.
mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna, ndugu wanafanya rana.
Kizazi kichafu. Kizazi kichafu. Kizazi kichafu.
Oh kaka kumba kada,
Kizazi kichafu.
Kwa hiyo umekaa siku kupokea hela.
hamna, ndo mkataba wetu. Mbona hela yenyewe ndogo?
Ndogo uliweka kiwanda cha hela hapa. Kwa shida yako si hela, ndio hiyo chukua.
Utakuwa unajikatia kabisa kwa hizo hela. Mimi bana naondoka. Karibu, karibu.
Karibu.
Nenda msikilize mteja. Mambo hapa mazuri. Ni hela yangu. Ya poa.
Haya, karibu tena.
Mhm. Fanya mpango.
Kwa hiyo leo umekaa hapo siku kupokea hela.
Sasa ndio mkataba wetu, basi mimi nitatangaza.
Shika tena.
Watu wanavyozidi na hela anazidi kupungua, si ndio?
Kwa shida yako si hela au kitu gani?
Sasa ndio hii.
Eh, nayo hela hiyo. Kwani makaratasi hayo?
Sawa, haina shida. Sawa. Kwa hiyo mkataba wetu tushaingia hauna shida. Sasa mimi ndio hivyo, mimi naondoka hapa kesho. Karibu.
Asante.
Safi.
Karibu.
Msikilize. Sababu haja mwingi ndani. Hela yake lazima izidi. Mwindi kaingia, hela lazima izidi hapa. Huyo mwindi bwana anachelewa sana, si atoke.
Na mlango unajua kufungulia.
Kaja mwindi. Fanya hivyo, toa hela. Yaani mwindi ndio kwa 500.
Sasa mwende yenyewe mwindi koko, hela yenyewe iko wapi? Unamuona na hela yule.
Utakuwa unajikatia huko. Kwa sasa sikiliza nikwambie. Kwanza ingoja niweke pembeni 500. Hapa bado 4,500 deni. Cha kwanza. Kwa hiyo hesabu kwanza biashara yangu imepatikana shilingi ngapi? Oh, kwa hiyo
Kwa hiyo sasa hivi ufanye kazi unategemea hapa. Tega uchumi.
hamna, nitafanya kazi. Nitafanya kazi.
Sinakuja kukufanyeni kazi kesho.
Kizazi kichafu.
Jomba kulala na mwana.
Kizazi kichafu.
Ndani heshima hakuna.
Kizazi kichafu.
Ndugu wanafanya rana.
Kizazi kichafu.
Oh kaka kumba kada.
Kizazi kichafu.
Jomba kulala.